Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ambaye ulikufa msalabani ukamwaga damu yako kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu, tumekuja mbele zako siku ya leo, na nikiwa mtumishi wako Bwana Mungu wa majeshi, ninanyenyekea kwako. Mimi ni binadamu, siwezi chochote, lakini wewe Bwana kwa mafuta yako Bwana wa majeshi Jehova, umeniweka hapa pamoja na hawa watumishi kuongoza watoto wako kuleta ukombozi katika jamii zao. Basi Bwana, imefika wakati wengi wetu watasafiri kwenda manyumbani, wengine wataenda Western, wengine Rift Valley, wengine Nyanza, wengine Northeastern, wengine Pwani, wengine Nairobi hii, wengine wataenda Central. Baba, tunakuja mbele zako, hatutaki kwenda kwa mwili na damu. Ulimwambia Daudi ya kwamba kaa chini ya hii miti ya miforosadi, usiende vitani sababu umezoea kupigana. Ngojea kwanza mpaka wakati utasikia ya kwamba jeshi linatembea juu ya miti, basi utajua nimeenda mbele yako kukupigania. Basi kuna watu ambao Jehova wamekaa Bwana katika madhabahu, wakiosha kanisa, wakitoa matoleo yao, wakifunga, wakiomba, wakikutumikia, wakiwa wainjilisti wa neno lako Bwana, wakikungojea uachilie jeshi. Na umetuambia Bwana mabwana mara na tena na tena, na hata leo umeturudia ya kwamba umetupatia mamlaka, umetupatia jeshi. Baba, kwa hilo jeshi Mungu, tunatembea katika haya maboma, tunaingia katika hizi familia, tunapitia katika barabara ambazo shetani ameweka mitego ya maajali. Tunaingia katika hizi barabara, tunakataa umwagikaji wa damu, tunakataa umwagikaji wa damu kwa hizi barabara zote Ridima ambazo zinazunguka taifa la Kenya. Tunakataa watu kuangamia, tunakataa umwagikaji wa damu. Kila spirit ya maajali ambayo imeinuliwa na waganga na wachawi, imeinuliwa na madevil worshiper na mafreemason, hii mapepo ya maajali tunakataa. Kila mtu ambaye amekuja kutambika tambiko zake barabarani, kutengeneza ma black spot ili Disemba iwe ni ya kuvuna mioyo ya watu, Baba, tumekataa, tumekataa umwagikaji wa damu. Na kwa sababu tutapitia kwa hizi barabara, wacha ili jeshi umetupatia litangulie kwa hizo barabara Bwana. Tunatakasa barabara zote katika taifa la Kenya kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatakasa hizi barabara kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tunafika kwa vijiji vyetu, tunakamata roho ya kijiji, tunakamata roho ya kijiji, tunaiinamisha siku ya leo. Filipo alipotembea Samaria katika Matendo ya Mitume mlango wa 8, alikuta kuna roho inaongea katika kijiji ama mji wa Samaria. Palikuwa na mchawi anaitwa Simon ambaye alikuwa amepumbaza watu kwa uchawi wake, lakini wakati Filipo aliingia pale, alianza kutangaza habari njema ya Yesu Kristo. Tunatangaza kwa hiki kijiji, tunatangaza habari njema ya kwamba watu waliokaa gizani sasa wataona mwangaza mkubwa. Watu waliokaa katika huzuni sasa wataanza kupata furaha ya Jehova. Watu ambao walifunikwa, hilo giza ambalo liliwafunika linaondoka. Watu ambao walikamatwa na shetani, tunawatangazia uhuru wao. Mafuta ya Roho Bwana inaongea. Tunakosa pakanda pataya, tunaingia katika hiki kijiji. Sio vile tuliingia wakati mwingine, sio vile tuliingia kitambo. Tunaingia upya Bwana. Ongeza sauti. Tunaingia upya leo, tunaingia kwa nguvu za Bwana, tunaingia kwa moto wa Roho Mtakatifu. Filipo hakuenda kwa nguvu zake, ni wewe Bwana ulimwambia ya kwamba sasa toka hapa uende. Roho wa Bwana akawa anatembea na yeye. Baba, tunaenda na Roho wako Mtakatifu, tunaingia katika vijiji, tunakamata roho ya wachawi, tunakamata roho ya waganga, tunaitiisha chini ya Yesu Kristo. Tunatangaza hakuna mamlaka kinyume na Yesu itaongea tena. Hakuna mamlaka ya wachawi itaongea, hakuna mamlaka ya madevil worshiper itaendelea kutawala katika hiki kijiji. Tunavunja roho ya uchawi, tunavunja roho ya ushirikina, tunanyamazisha maroho ya makaburi. Neno linasema ya kwamba palikuwa katika eneo la Wagerasi, Baba, palikuwa na miji 10, lakini kulikuwa na watu wawili ambao walikuwa wamejazwa mapepo, wakawa wamekaa pale baharini, wakafanya ile njia ingepitika. Mtu angetaka kuingia kwa Wagerasi alikuwa anazuiliwa na wale wende wazimu wawili. Baba, kwa hiki kijiji, yule mtu ambaye ameinuliwa wa kuzuia utukufu kuingia, tunamkamata mateka, tunamkamata mateka, tunamkamata mateka.
We subdue right now anybody that is in charge of the village gates. We subdue everybody that is in charge of the village gates. Tunatangaza Isaiah 45. Neno la Bwana limesema ya kwamba Mungu ameenda mbele yetu kuvunja malango ya shaba, kuangusha Baba malango ya chuma. Tunavunja haya malango. My Father, my Father, rapakuta pazanda. Yule mtu amewekwa in charge, yule mganga amewekwa in charge, yule ambaye shetani amemuinua ati ni yeye amekalia watu katika hiki kijiji na katika hii boma, katika hii familia, tunang'oa kiti chake, tunavunja utawala wake, tunaangusha mamlaka yake. Tunakuja na mamlaka ya Yesu Kristo, tunakuja na jeshi la madhabahu. Malaika wa Mungu wakiongea wanatangulia na upanga, tunaporomosha ngome zao. Biblia inasema maneno ya Yesu katika Marko mlango wa 3, hawezi mtu akaingia katika nyumba ya mwenye nguvu akaokoa mateka, ila kwanza kwa kumfunga mwenye nguvu. Tunakamata every strong man katika hii boma, every strong man, every strong woman, every strong man ambaye amekalia watu kwa hiki kijiji, ila strong man ambaye amefunga hii boma, tunamkamata mateka. Minyororo aliyofunga watu tunamfunga nayo, tunamfunga nayo, tunamfunga nayo. Rapakuparata repalopatuzaba. Tunaingia kwa hii boma, tunatangaza leo ni wakati Baba Mungu aanze kuonekana. Kila giza lililetwa katika hii boma, hilo giza liondoke. Tunaongelesha mchanga wa hii boma sasa, tunaongelesha mchanga wa kijiji. Tunatangaza wewe mchanga utawakataa wachawi, wewe mchanga utawakataa waganga, wewe mchawi utawakataa, wewe mchawi utaondolewa katika mchanga huu. Tunatangaza leo repasoparadia, mchanga andika, mchanga andika rekodi ya kwamba hautakanyagwa kanyagwa na wachawi na washirikina, aidha waokoke ama wasikukanyage tena. Tunatangaza leo katika hii boma, kile kiti cha mwanamke mchawi Jezebeli ambaye aliingia kwa hii boma, whether alizaliwa kwa hii boma ama aliolewa, kama vile Ahabu alioa Jezebeli akamleta Israeli, akaanza kutesa Israeli. Baba, haijalishi kama huyu alizaliwa ama aliolewa ama alitoka wapi, tunang'oa kiti chake, tunavunja utawala wake. Tuko kwa hii boma na mamlaka, tunaingia na mwangaza. Wewe giza toka. Tunatangaza Isaiah chapter 25 and verse 7 ya kwamba katika mlima huu leo, hii pazia ya giza ambayo ilifunika hii boma, hii utandu ulitandwa ukaleta confusion katika hii familia, huo utandu unaondolewa. Tunauteketeza leo, tunateketeza leo, tunachoma leo blanketi ya kuzimu ambayo ilifunika hii boma. Watu wameshindwa kujisaidia katika hii familia, tunararua hii roho iliwalalia, hii pepo iliwakalia, tunaichoma sasa. Hii pepo ya kuzimu ambayo ilileta magonjwa, toka kwa hii boma, toka kwa hii boma. Tunafukuza leo kila roho ya ushirikina ambayo ilikuja kudanganya wazazi, ilidanganya babu na nyanya, wakaamini kwamba wakileta mairizi ati ndio boma haitarogwa. Lakini sisi tuna declare ya kwamba hatutatumia tena ulinzi wa waganga, hatutatumia tena ulinzi wa wachawi. Tunaharibu leo huu ulinzi wao, ilizi zao tunaziteketeza. Biblia inasema Isaya mlango wa 8 mstari wa 19, wakati watu watawaambia endeni mtafute mashauri kwa watu wenye pepo, kwa waganga na wachawi, wenye pepo waliao kama ndege. Biblia inasema si watu wa Mungu wanafaa kutafuta Mungu wao, mbona waende kwa waliokufa watafute msaada wa kusaidia walio hai? Sisi tunakataa kulindwa na wazee walio makaburini. Tutalindwa na mzee mmoja ambaye anaitwa Ancient of Days, Jehovah the Living God, yule ambaye hana mwanzo na hana mwisho. Huyo ndiye ulinzi wetu. Jehova muumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Milango yetu haitakuwa inafunguliwa na wale mababu ambao walikufa. Sisi milango yetu itafunguliwa na Yesu mwenye ufunguo wa Daudi, ambaye Biblia inasema akifungua hakuna ule anaweza funga. Oh my Father, my God, tunatangaza kwa hii boma hatutasaidia.
Diwa tena na irizi. Damu ya kondoo na mbuzi na kuku haitaongea juu yetu tena. Kuna damu moja itaongea kwa hii boma. Tunamwaga mafuta ya Roho wa Bwana. Damu ya Yesu ndiyo itakuwa inaongea kwa hii familia. Tunatangaza damu ya Yesu ianze kuongea, na chochote ambacho kililetwa na damu za kondoo na mbuzi na kuku, tunatangaza leo magonjwa ambayo yalikuja wakati waganga walikuja yatoke sasa. Hayo magonjwa yatoke, hizi kansa zitoke, hizi blood pressure na arthritis na asthma, hii mapepo ya diabetes, hii maroho ya kumaliza watu mapema, hii mapepo ya kufanya watu fukara na kulipa bills za hospitali, tunatangaza leo hii pepo ya magonjwa itoke, hii pepo ya magonjwa itoke. Roho ya wenda wazimu tunakuondoa katika hii familia, roho ya watu kuchanganyikiwa, hata wakisoma ati wanakaa kama watu hawajielewi, wakisoma wanarudi kunywa pombe. Hii pepo ya pombe na bangi kwa vijana wa hii boma, hii pepo tunaing'oa. Hii pepo ya kuzimu ambayo inashika wasichana warembo, inawapeleka kwa ukahaba, inawapeleka kuuza pombe, wakimaliza maisha yao kwa raha wanarudi kuolewa ndoa za aibu. Tumekataa, tumekataa. Wewe roho wa shetani uliyekalia hii familia ukasema hakuna udhani, ikasema hakuna ati harusi kwa hii boma, hii pepo ilifunga magraduation, hii pepo tunaikemea, tunashuka na mwanga wa Bwana. Let there be light, let there be light kwa hii familia, let there be light every corner of this home. Tunatangaza mwangaza. Tuko hapa watumishi wote wa madhabahu, tumekuja na huyu dada amekuwa mlango wa hii boma, tunaingia pamoja na yeye, tunaingia pamoja na huyu mzee, tunaingia pamoja na huyu kijana, tuko kwa hii boma kupitia kwake. Tunatangaza wachawi mlikuja hapa, lakini kutoka leo tumewatoa. Tunatangaza Mungu wa milele atawale. Repa sheka papozanda, kila uchawi mlificha, chukueni uchawi wenu na muondoke, chukua mapepo yenu na mutoke. Hii roho inanyonga watu wakikuja kwa hii boma, wanapigwa na mapepo, wanashindwa kukaa nyumbani. Hii mapepo ilitorosha vijana wa hii boma, hawakumbuki wameacha wazazi kwa boma. Hii pepo iliwafunga, hii pepo tumeikataa, hii uchawi tunaiangusha, hii uchawi tunaimaliza. Repa sheke masanda, tunaingia hii boma na moto, tunamwaga moto kwa hii boma. Hii mafuta ni moto, tunamwaga moto, tunamwaga moto. Tukapola pasane, we flood this homestead, tuna flood hii boma na moto wa Roho Mtakatifu. Kila kimechimbiwa kwa mchanga, kila kimewekwa chini ya miti, kila kimewekwa kwa zizi la ng'ombe, kila kilitupwa kwa choo, kila kimewekwa chini ya mandizi, kila kimewekwa kwa nyumba, kila kimewekwa chini ya viti, kila kimefichwa kwa vitanda, hizi nyungu za wachawi, hizi irizi za pembe, hizi irizi kule zimewekwa, tunaziteketeza sasa. Tunatangaza kwa hii boma fire, tunatangaza fire. Repa sheka bazanda, I release your fire Jehovah katika hii familia. Tunaachilia fire, tunaachilia fire, watoto wa hii familia wakombolewe, hii boma ifunguliwe. Yesu, tunatembea in the spirit, tunaakisha moto, tunaakisha moto. Luka 12 neno linasema ya kwamba Yesu alikuja kuleta moto, na anasema hivi, I came to bring fire upon the earth. How I wish it was already kindled. Tunatangaza saa hii huo moto Yesu ulitamani uwake, tunauakisha kwa hii familia, tunaakisha kwa hii boma. Roho ya watu kukosana, roho ya watu kupigana, ati Christmas wanashikiana mapanga, hii pepo tunakataa, hii pepo tunakemea, hii roho ya kuzimu tunaichoma sasa, tunaiteketeza. Ile roho ilimeza mifugo, ati hii boma hawawezi kamua. Hii roho ya shetani ambayo inaangamiza ng'ombe, inaangamiza kondoo, imemaliza mbuzi, imemaliza kuku, hii pepo tunaiangamiza. Enyi manyoka wa mashimoni, tunawateketezea kwa mashimo. Kila nyoka ya mganga, kila nyoka ya mganga kufa sasa, kila nyoka ya mganga chomeka na moto sasa. Tunatangaza leo Western Kenya, Rift Valley, tunatangaza fire kule Nyanza, fire kule Meru, fire Ribasaina kule Central Fire, tuko Nyeri na moto, tuko Murang'a na moto, tuko Kiambu na moto, tuko Kirinyaga na moto, tuko Embu na moto, tuko Mbeere na moto, tuko Kitui na moto, tuko Mwingi na moto, tuko Kangundo na moto, tuko Machakos na moto, tunatembea na moto, Repakuntarinieta, Makueni moto, pwani ya Kenya moto wa Yesu. Tunatangaza the fire of the Holy Spirit of God. Tunawakisha moto hii Nairobi mzima, hii Kajiado Bwana, tunawakisha moto wa Roho Mtakatifu. Yesu ulisema unatamani kwamba moto ungekuwa unawaka. Wale wako hapa Baba wanawakilisha jamii zao, tunatuma moto Baba, tuko kwa hii familia. Tunakutangazia mama, hii miguu imekusumbua, mgongo umekusumbua, amuka utembee, Roho wa Bwana anakuponya. Tunatangaza mzee, wewe ambaye umewekwa mipira, amuka sasa utembee. Hii kansa ya kibofu tunaitangazia itoke katika jina la Yesu Kristo. Pepo ya upofu toka kwa huyu mama, toka kwa huyu mzee. Wale wamelazwa kwa vitanda ati hawajiwezi na hakuna pesa hata ya hospitali, amukeni sababu ya Yesu, amukeni mtembee. Rima sheke rima zaina. Wewe kaburi la hii familia tunakutangazia hautameza mwingine. Wewe kaburi, funga mdomo wako, funga mdomo wako mpaka Jehova aongee. Yule alikuja kukufungua ati ndio uwameze mapema, unawaua wakiwa miaka 10, miaka 30, miaka 60. Tunakataa pepo ya premature death. Wewe kaburi, tunakufunga leo. Roho ya vifo tunaikemea kwa hii jamii. Pepo ya vifo, vifo vya mapema tunakataa, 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 tunakataa. Rema shanda, waachilie hii jamii, waachilie sasa. Chukua kansa yako, chukua maajali yako, toka sasa, usiwafuate tena kwa jina la Yesu Kristo. Pepo ya uwete toka kwa hii jamii kwa jina la Yesu Kristo. My Father, my Father, tunaingiza kwa hii boma, tunapomwaga hii mafuta kwa hii familia Jehova, tunaingiza harusi, tunaingiza udhani, tunaingiza graduation, sherehe za watoto kuzaliwa, tunaingiza mahali hapa sherehe za furaha, tunaingiza nyumba hii. Nyumba ilijengwa ikakwama, watu waliona inajengwa wakapelekea mganga material. Tunatangaza leo hii nyumba inafunguliwa, brother anaijenga, sister atajenga, mzazi atamaliza yake, hata sisi tutajenga. Nyumba ijae manyumba ya utukufu, boma ijae manyumba ya utukufu. Wewe nyumba ya matope, hatukutaki hapa tena. 2025 ikiingia hatukutaki tena. Wewe nyumba ya mbao, nyumba ya matope, nyumba ya aibu, nyumba ya mabati mzee, tunakukataa hapa. Tunatangaza utukufu wa Jehova ndio unaanza kuonekana. Tunakung'oa, tunapanda nyumba za utukufu. Watoto watajenga, wazazi watajenga, our cousins watajenga, utukufu wa Mungu utaonekana. Oyamazekarababosaya rikamashandarababozina. Wewe boma ambaye umekuwa ukimeza kile chochote Mungu anataka kiinuke unakiua, tunakutangazia leo hautakiua tena. Wewe boma hautaisha, wewe boma hautakuwa mahame. Jengwa sasa, jengwa sasa, jengwa sasa, jengwa sasa. Tunatangaza leo parking ya magari ipatikane, geti ziwekwe, magari iingie, magari iingie kwa hizi boma, utukufu wa Jehova uonekane. Repasheka la babozaya. Baba, tunatangaza hii pepo huwa inangojea tulale tufike kwa boma, maombi inaisha. Ati tukifika kwa boma ni stress na depression, ni vita na madharau kwa boma. Hiyo roho raundi hii haina sauti, hiyo pepo raundi hii haina sauti. Hii maombi tunaiachilia kwa hii boma, lazima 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 kile Mungu amekusudia kitafanyika. Repa shanda rababozina rika mashanda rababozaya rika mayanda. Tunapanda utukufu, tunapanda utukufu. Hii kesi ya shamba imekosanisha familia, wanapigana usiku na mchana mpaka wanarogana. Hii kesi ya shamba ifike mwisho sasa. Hii mivutano ya shamba ifike mwisho sasa. Hii roho ya vita iliinuka kwa mashamba, tunakataa. Huu mchanga ulifungwa, hata wapande hawapati chochote. Watu wakikomboa shamba wanajisaidia, lakini watu wa hii boma wakilima hii shamba hawajisaidii. Tunakataa hii roho chafu, tunatangaza hii boma kutoka leo, mchanga Utawasaidia, watajenga, watalima. Hakuna utukufu ambao watazuiwa tena. Tuna declare leo, milango iliyofungwa ifunguke, milango iliyofungwa ifunguke. Tuko na barua ya mamlaka, tunaongea tukiwa na barua ya Jehova, barua ya mamlaka. The king has authorized ya kwamba hii boma ijengwe. Kila sheria za Warekabu, wale wako kwa makaburi waliacha, wamesema hatutaki kuona mambo fulani kwa hii boma. Hayo walitaka, walisema wasione, walikufa hawawezi yaona. Sisi tunataka kuyaona manyumba mazuri, ndoa mzuri, amani kwa boma. Tunatangaza leo yale yalitolewa yarejeshwe, kile kiliibiwa kirudishwe. Tunajenga kuta za hii boma, tunajenga hizi kuta, tunajenga hizi kuta, tunashikanisha familia. Sister ataongea na sister, brother ataongea na sister, brother ataongea na brother yake. In-laws wataheshimiana, wazazi wataheshimiwa na watoto wao, watoto wataheshimu wazazi, wazazi hawatalaani watoto tena, wazazi watabariki watoto wao. Tunatangaza hii boma ibarikiwe. Oh my Father, my God, baraka asubuhi, baraka mchana, baraka jioni. Tuna declare baraka kwa hii familia, baraka. Oh, rimakuta rimazaina rimashando robozaina ringatenga ringataya ringatenge ringatoria pazia maleko sipata leko ya mazinta kuria remasheke rimakuria rikayando robozaina. Malaika wa Jesus Winner tawala hapa sasa, ingia na moto, fungua hawa watu, komboa hawa watu, wabariki leo. Yesu jitukuze, Yesu jidhihirishe, Yesu jitukuze, Yesu jidhihirishe. Wakwenda ng'ambo waende ng'ambo. Oh my Father, fungua hawa watoto wa hii boma, ushuhuda upatikane. January ushuhuda, February ushuhuda, March ni ushuhuda. Mwaka wa 2025 ni mambo makubwa yatafanyika. Tunatangaza 2025, wachawi hawataiona. Ni 2025 yetu, ni mwaka wetu wa mambo makubwa, mwaka wetu wa mambo makubwa. Hii familia mambo makubwa. Baba, achilia moto wako. Oh my sekato ya mazanda. Oh rimakande bobozia rimasheke ribabozaina rimakuta ribabozaina. Tunatangaza siku ya leo teknolojia ya ajabu ianze kupatikana kwa hii boma. Yale mambo mazuri yanashangaza watu kwa vijiji yapatikane kwa hii boma, yapatikane kwa hii familia. Watumishi wako Bwana, in the spirit tumekanyagisha miguu kwa hii boma, tunatangaza wabarikiwe, tunatangaza wokovu. Wale wajui Mungu waokoke, wajue Mungu sasa. Wale walifungwa wafunguliwe. Baba, hatutasahau leo kuombea hivi vipawa. Vipawa vilifungwa kwa hii boma, vipawa vya waimbaji, vipawa vya wahubiri, vipawa vya mali vilifungwa kwa hii familia. Ulimwambia mtumishi wako Musa ya kwamba enda kwa familia ya Uri, mjukuu wake ambaye anaitwa Bezaleli, nimempatia uwezo na maarifa. Baba, kila boma umepeana kitu. Baba, kile kilifunikwa kifunguliwe. Vipawa ulipeana kwa hii boma, tunatangaza vifunguke. Hatuachi muhubiri kwa kaburi, hatuachi muhubiri kwa pombe, hatuachi muimbaji kwa umalaya. Tunasema kwa hii boma, tufuateni tukatumikie Jehova. Follow us tukatumikie Mungu aishie milele. Tunatangaza nyinyi mlikuwa makanisani mkatoka, mlikuwa kwa Mungu mkaacha, mlikuwa mnatumikia Mungu mka backslide. Tokeni kwa giza kuja kwa mwangaza. We declare today, let there be light, let there be light kwa hii boma, let there be light, let there be light. Na tukiwa kwa kanisa tunashangilia ushindi na mapema. We celebrate the victory of the Lord. Hii shangwe wachawi wasikie, hii shangwe shetani kuzimu wasikie kwamba tunajua tumemshinda na tumeshinda. We celebrate the victory of the Lord. Rekamayando rere baba baba kota zekeshonda ribrendaya makosi patoria. Shangilia leo ule ushindi Bwana amepeana kwa jamii, amepeana kwa boma. Oh my Savior, Jehovah mwenye uweza, we declare today, hallelujah. Praise to the King of Kings, praise to the Lord of Lords, praise to Yahweh, praise to Alpha and Omega. Glory to Jesus, glory to Jesus, glory to Jesus. Hallelujah. Celebrate for a minute, celebrate for a minute, celebrate for a minute. Ishangwe Hii shangwe isikike kwa mchanga wa kwetu, isikike kwa hewa tunapumua kwetu. Tunatangaza hii shangwe. Tumeangusha uchawi, tumeangusha ushirikina. Kila majini iko chini, kila majini iko chini, imeangushwa leo. We declare today, tunashangilia, tunatangaza fire as we celebrate, tunatangaza fire, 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 fire. Jesus, Jesus kwa hii familia, Jesus kwa hii familia, sio mchawi tena, sio waganga tena. Jesus, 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 Yesu na malaika wake, Yesu na Roho Mtakatifu, Jehova atawale kwa hii boma. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. Hallelujah, hallelujah. We glorify Jesus, we glorify you Lord. Na baada ya ushindi wote Bwana, sisi Baba tusisifiwe. Wewe Mungu wa rehema utukuzwe, uinuliwe mfalme wa majeshi. Hii boma tunaitangazia mambo mapya, ukuta wa moto na uizingire, damu ya Yesu na inene hapa, ushindi wa Mungu kwa hii familia mzima, urejesho wa ajabu. Hata wale walipotea miaka 20 waanze kurudi nyumbani, watafutane. Hii boma ijawe na amani na furaha. Glory to Jesus, glory to Jesus, glory to Jesus, glory to Jesus. Makofi kwa Yesu, vigelegele kwa Jehova. Glory to Jesus, glory to Jesus, glory to Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Na baada ya kazi hii Baba, tunarudi Nairobi, tunarudi Rongai bila madhara yoyote. Hakuna pepo itatufuata, hakuna roho itatuuliza swali. Tuko na barua ya kwenda, tuko na barua ya kufanya kazi, na tuko na barua ya kurudi. Na hatutarudi tuanze kulia, tunarudi kusherekea. Tunatangaza leo, tunarudi kusherekea. Daudi alirudi na kichwa cha Goliathi akiwa amemmaliza vile hawezi inuka tena. Tunarudi Rongai na ushuhuda akwamba adui hawezi tufuata tena, hawezi tufuata tena. In the name of Jesus. Hata wale wako ng'ambo kupitia kwa mitandao, malaika huyu hata msipoenda nyinyi wenyewe, huyu malaika kwa kuwa mumeamini, mkiwa Canada kina Jelioth na kina Kena, kina Peter, mkiwa US, popote mlipo, wale wako Qatar, Dubai, Australia, kila mahali, tunatangaza huyu malaika aende kwa niaba yenu, atembee kwenu, na ushindi wa Bwana utapatikana, utukufu wa Mungu uonekane. Glory to God, glory to God. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Jehova. Oh, shakalala babozaya rimazekala babozaina. Jehova ni asante. Tukiwa tu katika hiyo hali Baba, ijulikane leo waziwazi, tumeasi, tumeasi uganga ya nyanya na nyungu yake ijulikane kwa madhabahu, kama mfalme Asa alivyokataa kutawaliwa na nyanya yake Maaka ambaye alikuwa mchawi wa Israeli, akasema amemtoa kwa kiti. Sisi tumekataa hiyo uchawi ya boma kuendelea. Tumevunja hiyo nyungu, tumeivunja leo, tumeivunja hapa, tumeivunja hapa, na tumeua hizo nyoka zao. Tumevunja hiyo nyungu saa hii. We break it now. Mara ya kwanza fire, tunaivunja leo, tunaivunja leo. Uganga wa vizazi hatutaachiwa, hatutaendeleza. Tumevunja leo, tumeanzisha jambo jipya. Kila mmoja sema, na mimi ninatawala kuanzia leo kwa jina la Yesu. Hii boma itukuze Mungu kwa jina la Yesu. Hii boma itukuze Yesu. Tunatawala hapa kwa jina la Yesu. Hii boma itumikie Mungu. Hii familia, hii damu yetu Itumikia Jehova, itumikia Yesu. Roho ya nyanya iishe leo, maroho ya babu iishe saa hii. Kutoka leo sisi ndio tunatawala na Yesu mwenyewe, kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Hallelujah. We glorify Lord. We give you glory, Jesus. Tunakupa utukufu Jehova. We worship you, Jesus.